Ligi kuu NBC, NBC Premier League msimu wa 2021-22, Ruvu Shooting wakiwa nyumbani kuwakaribisha vijana wa Kagera Sugar Wanankurukumbi ni Zaire Mainda. Dar es Salaam wakafungwa 3-1 na Yanga na Mwanza wakafungwa 3-1 na Simba. Walianza kwa kufungwa dhidi ya Yanga wakiwa nyumbani, wakaokota alama moja dhidi ya Namungo na wakapoteza nyumbani dhidi ya Geita Gold. Katika michezo miwili ambao wameipoteza Kagera Sugar yote wamefungwa nyumbani. Kwa hiyo pale kwenye GD tunasema ni 0. Ruvu Shooting kikosi hakina mabadiliko makubwa sana. Eradius Mfulebe kianza upande wa kushoto, lakini Makaka kama katika picha ya pamoja. Mwamuzi Ramadhani Kayoko ndo atakuwa katikati pale akisaidiwa na Hamadi Rashidi, lakini nadhani protokali kidogo kwenda sawa sawa, atakuwa apige picha na wachezaji wakiwepo pale. Kikosi cha Kagera Sugar anaonekana leo David Luhende akianzia juu kule na nafasi yake ya chini akikaa kijana Filimbi ya mwamuzi Ramadhani Kayoko ikituanzia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Kagera Sugar, uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Kapteni Abdurahmani Musa anaingiza ndefu ndani kule, bado inazagazaga, anakimbilia William Patrick lakini anaondosha mpira ule. Mwamuzi Ramadhani Kayoko ameruhusiwa kupiga. Abdurahmani Musa anaitumbukiza ndefu ndani kule, anakaa uzuri anamtoka golikipa, anaondosha Kagera Sugar. Ndosha kabumbu lile Ramadhani Chalamanda. Nasoro Kapama. Ufudu. Nasoro Ufudu anapiga shuti la mbali kule, anaweka kwenye nyavu moja kwa moja. Shuti lile kama maskara hivi, akawa tayari amekwisha kumpima golikipa. Amesimama vipi Mohamed Makaka, pamoja na kwamba ni maarufu sana kwa kudive mipira ya juu, yeye kamfunga huko huko juu, huku watu wameshaanza kupiga simu, yaani kwa maana ya kushika tama, simu ambazo huwa hazipokelewi. Wanasikitika tu, waamini no, kwenda kaingia. Ni maarufu sana kwa jina la Babunyo, lakini jina lake rasmi anaitwa Abdalla Rashidi. Goli la mbali sana, kipa aliruka kweli kweli bila kujua kwamba alikuwa kwenye eneo la katikati, kwa hiyo akajikuta yeye katoka kwenye nyavu, kichwa chake mwili ukabaki ndani. Inawezekana nyavu zile pengine zimechanika, ndio nyavu inaonekana hapo imechanika, yeye kapitisha kichwa pale. Lakini kwa sababu sio dhamira, kichwa kilipita chenyewe. Wa kutiririka nazo Abdurahmani Musa anaipiga kubwa ndefu ndani kule, bado inazagazaga. Ali Nasoro Idi osha kabumbu lile. Meshak anajaribu mwenyewe, Meshak goal kick. Amehusika kwenye magoli mawili akifunga goli moja na kutoa assist moja. Nasoro Kapama, kwanja limegoma lile. Luhende ingiza ndani huku kwa Meshak. Meshak kaubutua, ni goal kick. Meshak Abraham Mwamita kwa kwenye njia sasa kule, kimbilia William Patrick, kijana mwenye kasi, lakini pia Muhilu Junior naye ana kasi vile vile. Moja kwa moja Abdurahmani Musa anaipiga chini chini kule, ondosha Kibirige, gonga shuti lile, kwenda nje. Daktari wa Kagera Sugar Mzee Manuel Michael karudi Simba, katoka Polisi, sasa Ruvu, gonga kichwa kile, kwenda mpira ule nje. Kaheza tumbukiza ndani huku, wakati huu wameokolea ndani. Kaheza, chenga moja, watu wawili. Kaheza anaingiza ndani, gonga kichwa kile, anasawazisha Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wanasawazisha. Zuberi Dabi, Zuberi Dabi anarejesha mchezoni Ruvu Shooting. Zuberi Dabi, angalau sasa vijana na wenyewe wamechangamka. Ilipigwa kule ndani na Kaheza, ikamkuta kiungo wa chini, jazi nambari 24 Zuberi Dabi akajirusha mzima mzima kama anadumbukia kwenye bwawa hivi. Ni kule kwa Msala, Msala kaiweka huko kwa Mfulebe, Eradius Mfulebe anaitumbukiza ndefu ndani kule, anakaa uzuri Mopa, bado Shabani Msala kwenye boksi, Msala Namna gani? Gonga Kaheza anapiga juu ya lango. Wameongeza kasi ya mashambulizi. Shabani Msala si mchoyo, anakuachia wewe Msala umalize mwenyewe. Anaungana na Steven Dua pamoja na Abdalla Mfuko, wote wana mbili mbili tayari. Amechomoka ile William Patrick, winga teleza, anaitumbukiza kwa babatiza mtu ni kona. Kwa mfungaji bora msimu mmoja akifungana na Msuva. Tumbukiza ndefu ndani kule, umeondosha Kagera Sugar. Ufudu kawadanganya wawili pale. Msala amepewa advantage, anaweka kwenye njia kule Kiaruzi sasa na nguo. Saadati Mohamed na nguo anaweka kwenye njia kwa Kaheza ndani ya box. Kaheza lo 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 lo. Nafasi nyingine ya pili tena, Kaheza anapaisha juu ya lango, akipaiza juu ya lango aliondoka nao kwa kasi kijana William Patrick winga teleza ndani ya box lile, katuliza vizuri, anataka kugeukia nyumbani, anasukumwa. Mwamuzi anasema ambaye hapana, umeunawa wewe, haikuwa foul. Ambaye upa ulichumpa kidogo, uliruka juu. Mwamuzi katafsiri kwamba aliruka. William Patrick ana kasi yule, ukizubaa kidogo amekuacha. William Patrick itangulizia mwenyewe Chilambo, anaitumbukiza kubwa ndani huku, imefika kwa kapteni Abdurahman Musa, anamfinya mtu ndani ya boksi la. Alijifinya mpaka yeye ile. Naam, bila kuzidisha hata sekunde. Dakika 45 zikimalizika uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Na mkabumbu lilikuwa limeanza kipindi hiki cha pili. Ruvu Shooting wakiwa wanacheza na Kagera Sugar uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Dabi anairejesha kule kule juu. Pambana pambana Sadat Mohamed. Tani nzuri ile. Abdurahman Musa anaingiza chini chini kule. Kataa Eric Kiaruzi bado. Abdurahman Musa tena. Abdurahman Musa anaipiga ndani kule na kazuri anakukamata goalkeeper Ramadhani Chalamanda. Kapoteza naye kwa kijana Eric Mwijage. Mwijage pambana pambana kule na Mfulebe. Mwijage amegeuka nayo anaingia nayo ndani. Mwamuzi anasema hakuna foul. Ndosha mpira ule Zuberi Dabi. Kamfinya mtu Chilambo. Chilambo bado anazidi kwenda Chilambo. Ingiza ndani kule anageuka nayo nafasi ile. Kuna gani? Sadat. Aliingia nayo kwa kasi ile Nathan Chilambo. Kamwekea Sadat Mohamed na nguo. Sawa. Wananchi hawakosekani kwenye jambo lolote. Popote lazima tutawakuta. Ingiza tena kwa Eric Mwijage. Jackson Kibirige ameamua kuizungusha mbali kule ndani. Kimbilia kimbilia Ali Nasoro Idi Ufudu anachezewa foul. Mfungaji wa goli la Kagera Sugar. Kadi ya njano ikienda kwa Mfulebe. Radius Mfulebe akionyeshwa kadi ya njano. Bolton Omwenga anaipiga ndani kule, bado anazagaa goalkeeper anautema. Ndosha kapteni Abdurahman Musa. Jaribu mwenyewe shuti ile lakini anababatiza. Foul. Lakini anaambiwa pia tayari na yeye alikuwa amekwisha kuotea. Kwamba Muhilo alitoka kwenye eneo la kuotea kuja kufuata mpira ule. Wanapambana kuingia nao kwa nguvu ndani kule sasa Emmanuel William Patrick anaingiza chini chini kule. Tolewa nje mpira ule. Kona. Rashid Juma anaingia. Ingiza ndani kule Abdurahman Musa. Zuberi Dabi. Mchezo ndivyo sivyo. Piga shuti la moja kwa moja kule kwenda nje. Kana Mwalianzi. Pasi yake bila shaka anaingia Mwalianzi.
Ndio Peter Mwalyanzi, cheza moja mbili zile, kimbia nao sasa, nafasi ile kwa Kagera Sugar ndani ya boksi lile, nawekwa chini. Mwamuzi anasema hakuna chochote, ameingia tu Obedi Athmani. Shabiki bado wamepoa, matokeo bado hayako upande wowote mpaka sasa. Shambulizi ambayo alifanya, kadi ya njano kaenda kwa Sadat, na sasa yuko Kagera Sugar. Shabiki wa Kagera pia wapo. Moja Eric Mwijage. Mwijage anajaribu shuti la chini chini lile lake la kwenda nje. Mfulebe anageuka nayo maridadi, nafasi sasa ile kwa Ruvu Shooting, moja kwa moja na kanzuri, golikipa anazuia mpira ule Ramadhani Chalamanda. Graham Naftal alibaki yeye na golikipa, yeye na Chalamanda ndani ya boksi, akapiga pale pale kwenye miguu ya golikipa. Kajinyima yeye goli, kainyima timu yake goli, kamnyima na mwenzake assist. Kwasa akiwa nje kule, Kwasa apigi simu bana. Mazoea makocha wengine wakikaa kule wanakuwa na simu kwa ajili ya kutoa maelekezo mawili matatu. Yeye katulia tuli, kakubaliana na adhabu mpaka iishe. Penyeza maridadi sana ile. Yeye na kipa. Hajapiga hata fenti moja la uongo uongo. Kajipotezea assist ya mtu ile. Moja nafasi ambazo kama matokeo yatakuwa mazuri kwa Ruvu Shooting watakumbuka ni ondosha. Fuluzulu Maganga akichukua nafasi ile ya Sadat Mohamed na nguo ya waamuzi, hajafunga goli, hajatoa assist, hata kadi ya njano hana. Haya, gonga kichwa kile Maganga, gonga na gonga mama tena namna gani nini? Mwamuzi anasemaje? Anaita kati ile. Rashid Juma Chidi Boy anamalizia, ilikuwa ni pasi za vichwa kwa vichwa, pasi za vichwa kwa vichwa. Rashid Juma Chidi Boy anasema hilo kabumbu lilishavuka mstari, kwa hiyo ni goli. Ilirushwa haraka haraka ile na Chilambo, ikagonga kichwa na Buswita, akagonga kichwa Fuluzulu Maganga, akagonga kichwa Rashid Juma. Kuna uwezekano pia golikipa kajifunga, wacha tujiridhishe. Alianza Buswita, akapiga Fuluzulu Maganga na yeye akaipiga Rashid Juma, ikagonga mwamba. Na uwezekano kama sio Chidi, Chalamanda akajifunga. Naendelea kukodoa macho hapa nione kwa engo hii, bila shaka nitajiridhisha. Kwa engo hii bila shaka nitajiridhisha. Mlishaingia ndani, ndio goli ni la Rashid Juma Chidi Boy. Na huku Kagera nafasi ile anaika Pius Buswita. Buswita anazidiwa maarifa ile na Eric Kiaruzi Mopa. Kwa yule yule Chidi Boy. Rashid cheza na Buswita, imewekwa kwenye njia kule. Fulebe cheza tena na Buswita, aidha umfunge au akufunge yeye. Mambo ya sare yeye hana sherehe siku za karibuni. Ondoka kati ya hizo tatu. Jordan John piga shuti la moja kwa moja linapaa juu ya lango, goal kick. Aliposimama tulionyesha kutoka hapa Mlandizi mpaka ufike Misenyi. Cheza na unyaka goalkeeper Abdallah Rashid Babunyo.
Kagera lazima wachangamke, kutoka Mlandizi mpaka Misenyi, ingiza ndani kule Pusi Buswita. Naam, dakika 90 zimetimia kwa filimbi ya mwamuzi, wakati mwamuzi bora kwa misimu miwili mfululizo iliyopita Ramadhani wa Kayoko, ikiashiria kwamba rekodi ya Ruvu Shooting ya kutokupata sare inaendelea. Ruvu Shooting magoli 2, Kagera Sugar goli 1.